Brother, habari yako?
Kama kaa.
Hii ndo Mabibo Mkoroshini.
Nini?
Mabibo Mkoroshini.
Mabibo ndo wapi?
Nani Dar es Salaam ukifika kuna sehemu inaitwa Mabibo Mkoroshini.
Ndo wapi?
Si Mabibo?
Sasa ndo wapi? Si ndo nakuuliza unasema Mabibo Mabibo nini? Sasa mimi napajua ndo wapi huko? Wewe unaelekea wapi?
Mabibo Mkoroshini.
Sio huku. Wewe umeshukia wapi?
Nani Mbezi?
Sasa ungewauliza huko kama kuna magari ya Mabibo uende.
Ndo nimekuja nikaja na Mabibo pale, nikaja na gari wakaniambia Mkoroshini, nika stendi pale naingia ile hivi kuna mtu nampigia simu inakuwa haipatikani.
Msikilizie, mtafute utampata.
Yaani ni hapa toka saa 4. Saa 4 nimefika hapa mpaka saa hizi saa 9 hapatikani. Halafu mimi mgeni hapa da,
Kwa hiyo
nasema kama unaweza ukafanya hisani nikapata pa kulala, halafu nikawa naongea naye akipatikana niende kwake.
sasa hivi ndo mmekuja na mbinu hizo. Baada ya tuma hela kwenye namba hii mmeshindwa, mmekuja kwenye mbinu hizo na nichukulia mika kolo yani. Mnatembea watu ile door to door.
Sasa usitume hela sasa. Yaani nachomaanisha ni kwamba unaona na nguo zangu na mswaki humu na mswaki
Oya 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 oya. Oya wewe usilete mazoea babu. Usikia?
brother.
Mimi bonia hii ya kitambo sibiwi. Nione hivi hivi mimi sibiwi mwanangu.
Ndio. Mi sio mwizi sasa.
Oya mimi sibiwi, usitolee macho, usinektie babu. Wewe kuongea vizuri huwezi.
Sasa
Huwezi kuongea vizuri mpaka unanektia mimi, unanektia lafuzi mimi hapa.
hamna, mi sio mwizi. Mi natoka nani Kigoma. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Nyamori. Sasa ndugu yangu si huyu Dura, huyu anaitwa Dura, huyu hapa.
Kwa hiyo huko ndugu yako nani?
Dura Masimu nimemsave hapa. Nikawa namwambia, akaniambia nikifika Mbezi nije Mabibo Mkoroshini.
Mabibo Mkoroshini ndo wapi? Hakuna Mabibo Mkoroshini. Temeke Mkoroshini, Mabibo mwisho. Mabibo Mkoroshini ndo wapi? Usha kusikia sehemu inaitwa Mabibo Mkoroshini?
Hapatikani sasa brother.
Wewe tafuta sehemu, pumzika, mtafute, utampata, utaongea naye wewe mtu wako.
Brother, mimi shida yangu basi ni kubwa. Kwani mimi si mwanaume mwenzako unaweza ukanisaidia?
Wewe unataka nikusaidie?
Nisaidie tu hai.
Sema niambie unataka nikusaidie nini nikusaidie?
Unanisaidia hifadhi sehemu ya kukaa kama mpaka saa 1, ikitokea kulala fresh. Jamaa akiwasha simu nawasiliana naye naenda.
Kwa hiyo mjini hapa una ndugu?
Sina ndugu, haki ya Mungu. Mimi hapa hapa ndo nimekuja kutafuta maisha mwenyewe.
Umekuja kutafuta maisha kumbe?
Mimi si unaona hata ndevu sijanyoa.
Ah.
Mwenyewe na simu yangu
Sikia. Ni geto pale Utawala.
geto nalo.
Geto pale Utawala, pale utaanzia maisha, sikia. Twenzetu hivi kwa dukani nichukue kondom njoo.
Ha?
Twenzetu hivi dukani hapa nachukua kondom mara moja, twenzetu.
Sasa ulikuwa unaenda hivi.
Nachukua kondom hapa mara moja, twenzetu.
Kondom tena?
Chapu.
Akachukua kondom na kungoja.
Ah, twenzetu hivi tunachukua afu tunaingia zetu mtaani.
Utanipitia hapa, njia yako inaonyesha ni ya huku kwako. Utanipitia hapa.
Hapa wewe utakaa utaonekana mwizi, kuna watu watakuzingua. Twenzetu hivi. Mimi nachukua tu pale chapu, twenzetu.
Kwenye kondom huko siwezi kwenda.
Kwa nini?
Subiri basi, ngoja atakuwa anapatikana, subiri.
Twende hivi tunachukua tu mara moja afu tuingie mtaani.
Wewe nenda tu ulipokuwa na atapatikana huyu, ngoja namsubiri hata.
Sikiliza, wewe utakuja kuitiwa mwizi. Mimi nataka nikusaidie hifadhi ya milele.
Achana nayo hiyo, haitasaidia chochote.
Twenzetu mtaani. Sikia, twenzetu.
Niache.
Au umesikia basi? Twenzetu hivi hivi, twenzetu. Ah, wewe twenzetu.
Niache brother, kwani tatizo ni nini brother? Wewe nenda.
Wewe una ndugu?
Nenda tu.
Una ndugu?
Haina atapatikana huyu, ujue simu yake imezima charge.
Una ndugu mjini? Twenzetu. Twenzetu basi.
Hapo. Mbona?
Hapo tena. Ndio utaki? Oi.
Eh? Mjomba. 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 Mjomba, mbona unalala nje bwana na wewe? Mjomba. Eh? Ah, mjomba. Mjomba.
Mm.
Nini tatizo sasa?
Ai, tumbo.
Tumbo.
Tumbo inanyongolota hilo.
Chai si ipo pale mjomba, mimi nimekuambia chai tayari na nimetenga pale.
Yaani hata nikinywa chai saidi.
Ukinywa chai haisaidii?
Linauma hapa chini hapa.
Inauma?
Hapa chini.
Si? Amka. Amka. Sasa itakuwa tumbo la nini? Au wewe ulikula mapapai?
Sijala chochote, mgongo unaniuma.
Sasa imekuwaje?
Sehemu hii. Sehemu hii.
Sasa mjomba, basi hapo cha pole. Pole. Kwa hiyo unalisikia tu tumbo linauma.
Unanyongolota?
Linanyongolota. Basi ungejaribu kwenda chooni.
Koja unauma?
Mjomba, mkojo unauma?
Vibaya mno.
Mjomba umekwisha. Mjomba umekwisha. Na ili gonjwa sijawahi kuona. Yaani umri wako huu unapataje? Chooni au utakuwa na wewe una mjomba, hapo kuna kitu.
Kitu gani? Kitu gani?
Hiyo.
Kitu gani?
Hiyo UTI. Kama sio UTI hiyo ni gono. Yaani pure, kwa sababu dalili zake zinaonyesha. Wewe tumbo linakuuma afu kama ukienda
Mtoka huko, nani anaumwa wewe? Mtu asiongee matani, asiongee vitu vya kawaida. Nani anaumwa? Mimi niko sawa, niko fiti hapa, nilikuwa na testi mitambo.
Mjomba wewe unaumwa. Wewe unaweza ukajiona upo sawa ila upo sawa.
Mimi nilikuwa natania tu, kuumwa nitaumwa mimi, nilikuwa natania.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Huu ugonjwa huu unaanzaga hivi hivi. Unaweza ukajiona upo sawa.
Safi kwema? Safi.
Salama, karibuni. Ndio nilikuwa nakwambiaje, hiyo itakuwa ni UTI.
Sio. Ukiona kama naumwa mimi? Mimi naumwa mimi? Mimi naumwa, nani kakwambia naumwa? Tumbo limechafuka. Tumbo limechafuka tu kawaida kawaida. UTI mimi naumwa UTI mimi. Mimi wa kuumwa UTI mimi. Mimi wa kuumwa UTI mimi. Wewe unakaa unasema mimi naumwa au mimi naweza kuumwa gono? Mimi je, naumwa mimi gono? Mimi ni umwa magonjwa ajabu ajabu hayo.
Sasa mimi na kutokana na dalili ulizozisema,
Shenzi nini? Zipi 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 zipi?
wewe umesema ukikojoa sijui au mpaka niongee majirani wasikie jamani.
Shenzi. Pumbavu nini? Shenzi kabisa. Na nilijua tu ya akili yako ilivyokuwa mbovu utaenda kuanza vitu vya ajabu kabisa, vitu vya kishetani.
Sasa hapo tungefanya tungeliwahi.
Shenzi.
Kwa sababu hiyo ikikomaa ndio unakuta mtu anatoa usaha.
Nini? Nini? Ikukoma nini?
Yaani kama ugonjwa uliokuwa nao ukisema uko.
Upi we daktari, we daktari. Waya wewe umetumia vipimo gani kunipima? Mpaka unakuja kuniambia mimi naumwa vitu vya ajabu ajabu.
Sasa kuna uma huko.
Wewe mtoto koma we. Koma. Koma we mtoto. Manywele yake mabaya mabaya yamekaa tu, ndevu zimekaa bila mpangilio, unakaa wewe umekuwa mfalme njozi. Au umekuwa nabii sasa ukimwangalia mtu unajua kabisa huyu anahitaji upako.
Haya bwana.
We koma. Shenzi wewe.
Mimi nimeongea sio kama kwa ubaya mimi.
Umeongea kwa ubaya kwa sababu huwezi kumtabiria mtu vitu vibaya. Umeongea kwa ubaya. Huo ubaya mtupu uliozungumzia wewe. Yaani unaongea vitu mpaka roho inaniuma bwana, unakaa unaongea vitu vya ajabu ajabu.
Mimi naenda
Uende je, njoo, njoo. Hapa wapi?
hapa kwa mjomba.
Kwa mjomba hakuna.
Hakuna ulisi.
Wewe unanitukana mimi nyumbani kwangu.
Sijakutoa.
Je, mimi naumwa UTI? Je, mimi naumwa gono? Unaenda Vigwaza. Nimechoka matusi, unaenda Vigwaza.
Sasa mimi kosa langu la kurudi Vigwaza hapo nini?
Kosa lako kunitabiria mimi magonjwa ya ajabu. Kwa nini usiseme naumwa kipindupindu?
Tatizo.
Kwa nini usiseme nasikia kizunguzungu? Kwa nini usiseme malaria? Moja kwa moja umeenda kwenye magonjwa ya ajabu ya
Sasa umesema tumbo linakusumbua na ukienda kufanya haja panauma. Sasa wewe unafikiri huo ugonjwa gani huo mjomba?
Vigwaza. Wewe si daktari, kawatibie watu Vigwaza.
Wewe mimi unanionea tu mjomba. Wewe mimi kosa gani nilolifanya mimi hapo tu kukuambia ukweli kama wewe unaumwa no.
Basi nakuepusha, sikuonei, nakuepusha basi gonjwa lisije likawaambukiza watu wote ndani. Ondokeni, wewe sasa nenda Vigwaza.
Hilo au hilo uambukizwi hivi.
Unaambukizwa Vigwaza, nenda.
Hiyo.
Sitaki kuona mtu. Au sikia. Sikia. Au mimi ndo niondoke.
Sasa uondoke vipi? Mimi kwa ushauri nimekwambia tukafate dawa basi.
Ah ah, mimi niondoke. Mimi niondoke kwanza nikajitibie, alafu nitarudi. Wewe sitaki kuondoka.
Basi wewe haumwi. We mjomba haumwi. Mimi nilikuwa naondoka hapa naenda huku.
Na kwa nini unasingizia magonjwa ajabu ajabu kama si umwi? Unaenda vibwana.
Sasa mjomba. Sasa ukifa na lisi. Hakuna ulisi mjomba, hakuna ulisi. Na lisi mimi kila kitu.
Motherfucker. Fucker.